Wa wilaya kwamba wewe ndio kiongozi mkuu katika wilaya hiyo na ndiye mwakilishi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mkuu wa serikali katika wilaya hiyo. Nikuase pamoja na kuiasa nafsi yako, kaa mbali na rushwa. Watu wa dakika moja tu udhu utakutoka, utakuwa tena hauko msafi, kwa sababu hutakuwa msafi na hutakuwa na audacity ya kukemea mambo mabaya, kwa sababu wewe mwenyewe tayari mikono yako imeshachafuka. Udhu utakutenguka, utakuwa huna thamani. Rushwa. Mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na ngazi zingine ni madaraka makubwa sana, na kwa sababu ni madaraka makubwa, yapaswa kumuomba Mwenyezi Mungu akujalie hekima na busara katika kutekeleza wajibu wako, maana bila ya hekima na busara kwa majukumu na madaraka yale uliyokuwa nayo unaweza kuumiza watu usipotumia hekima na busara. Wewe sauti yako ukimwambia RPC huyu sitaki kumuona hapa, tayari RPC kishatekeleza.
Mimi William Simon Mwakilema naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Sisi kama wakuu wa mikoa tunasimama sehemu ambapo Mheshimiwa Rais kiongozi. Kwa hiyo jua kwamba jukumu hili ni la kwako, utatuzi wa kero na malalamiko ya wananchi, na haswa kawasikilize wanyonge. Tusije tukafika pahala wanyonge wakajiona hawana haki kwenye nchi hii, kwa sababu kuna mmoja ana nguvu ya pesa au ana nguvu ya umaarufu au cheo. Hapana. Kwangu mimi niliweka nadhiri, sitambeba mtu kwa sababu ya cheo chake, fedha yake au nguvu yake wake au aje rais. Kwa nini amekuteua wewe kama mkuu wa mkoa? Kwa nini amekuteua wewe kama mkuu wa wilaya? Kwa nini amekuteua wewe kama dasi au dedi? You are there, sort those problems. Na mingine ni matatizo ambayo ukiangalia unamuuliza kabisa, DC kweli hili umeshindwa kulitatua? Au dedi umeshindwa kweli kulitatua? Mbona it is so simple? Kwa sababu sheria, taratibu na kanuni na mila na desturi zetu zinajulikana. Na katika mkoa huu nisingetamani kuona mabango ya matatizo ambayo mkuu wa wilaya, dasi au dedi ulipaswa kuyatatua mpaka anakuja kiongozi mkubwa tumeshindwa kutatua sisi wenyewe. Maana yake we have failed kama viongozi, tutakuwa tumefail kama viongozi. Na sisi tumeapa.
Nitaendelea kukaa na wenzangu kupanga mikakati pamoja na vipaumbele vile ambavyo tayari vimeshawekwa na mtangulizi wangu pamoja na viongozi wengine walioko Korogwe. Hivyo ndivyo nitakavyoanza navyo, lakini vile vingine ambavyo nitaona kwamba vinatakiwa kuongezeka nitaviwekea kipaumbele pale nitakapokuwa tayari nimejifunza na kutekeleza yale ambayo kiongozi mtangulizi aliyenitangulia pamoja na viongozi wengine nitakaowakuta ofisini, ofisi ya DC pamoja na halmashauri, wote kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba vile vipaumbele tunavitekeleza kwa ajili ya kuendeleza ustawi wa wananchi wa wilaya ya